Jiandae Sofia.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi pia nikushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuchangia katika hotuba hii ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kipekee nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, na tukiangalia hotuba hii ya Waziri Mkuu imeelezea maendeleo ya miradi yote mikubwa ya kitaifa na yote iko katika hali nzuri. Sasa tunapoona taifa linawekeza pesa nyingi katika miradi hii ya maendeleo, especially miundombinu, maana yake hili ni taifa linalokuwa, ni taifa lenye uchumi mzuri na ni taifa ambalo linayo malengo makubwa. Maana hata mataifa yote makubwa leo, uende China, uende Dubai, uende wapi, zile nchi bado zinajenga kila siku, wanajenga barabara kila siku, pamoja na kwamba wana barabara nzuri, wanaongeza reli, wanafanya nini na vitu kama hivyo, kwa sababu uwekezaji katika miundombinu ndio unaonyanyua taifa. Baada ya hayo pia nipongeze sana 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 Waziri Mkuu kwa kazi kubwa anayoifanya. Tumemwona amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa Mheshimiwa Rais kwenye kusimamia serikali, na kila anapofanya ziara, anapokanyaga idi, huwa anaacha alama, hasa akikemea ubadhirifu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tumpongeze. Halikadhalika tumpongeze naibu wake, naibu waziri mkuu, wasaidizi wake wote kwenye ofisi yake wakiongozwa na Mheshimiwa Jenista ambaye yuko hapa. Kwa kweli kazi mnayoifanya ni kubwa, lazima tuwapongeze kwa haya mazuri ambayo mnayafanya. Lakini baada ya kuyasema haya, ninayo mambo kama mawili ya kuongelea. Ni mambo ya jimbo langu, lakini nitaongea na mambo mengine ya kitaifa. Sasa kwenye masuala ya jimbo langu, Mheshimiwa Spika, kwanza nishukuru kwa miradi mingi sana ya maendeleo. Tumepata pesa nyingi kwenye miradi ya maendeleo, maji, barabara, afya, elimu na vitu vingine vyote, umeme na mambo mengine ambayo yanafaa kwa ajili ya wananchi, na wananchi wamefarijika na bado yanaendelea kutekelezwa. Lakini yako maombi, Mheshimiwa Naibu Spika, ambayo niliwakilisha hapa, huu ni mwaka wa pili sasa. Kwenye maombi ya kimkakati ya mkoa wa Kagera, tuliomba ujenzi wa stendi Biharamulo, tukaambiwa tulete andiko. Tulishaleta andiko la 2.7 bilioni. Liko kwenye maombi ya kimkakati ya mkoa wa Kagera, ni mwaka wa pili sasa. Tumeomba ujenzi wa jengo la halmashauri ya wilaya Biharamulo, ni mwaka wa pili sasa. Tumeleta maombi na tukajibiwa kwamba wanaingiza kwenye bajeti. Tumeleta maombi ya 3.4 bilioni. Mheshimiwa Naibu Spika, ni aibu wilaya kongwe kama ya Biharamulo, unapokuja pale unafika ofisi za halmashauri zimejaa magrili, utafikiri maduka ya mangi. Kwa kweli ni aibu. Hata sisi ifikie hatua tuonwe na ionekane kwamba tunastahili kufanyiwa hii miradi. Zile condition ambazo mmeziweka za kupeleka miradi ya maendeleo hasa majengo ya halmashauri kwenye wilaya mpya tu, sioni kama zinafaa, zinawaonea hawa wa zamani ni wakongwe, lakini hawakutaka wewe vile. Serikali lazima iwekeze pote, iangalie hata ya zamani iweze kutusaidia. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwenye bajeti hii hasa kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, mambo haya mawili ni muhimu kwa ajili ya watu wa Biharamulo. Nimeomba mara nyingi hata mbele ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nilikuwa naomba tupate majibu watu wa Biharamulo kwamba ujenzi wa stendi ya Biharamulo na jengo la halmashauri unaanza lini. Lakini pia tuliomba habari ya kuongezewa maeneo. Biharamulo ni wilaya iliyokuwa, Mheshimiwa Spika, na ninavyoongea leo ndilo jimbo lenye watu wengi kwa mkoa wa Kagera, likiongoza kwa mkoa wa Kagera, na jimbo namba 20 kwa wingi wa watu Tanzania hii. Lakini hatuongezei maeneo kwa sababu tumezungukwa na hifadhi kila pande. Kwa hiyo nimeomba haya maeneo mara nyingi, nadhani nitaweka vizuri zaidi kwenye hotuba ya Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini niombe lichukuliwe, tuongezee maeneo, watu wanaongezeka, lakini maeneo ya kufanyia shughuli za uchumi ni machache, kwa sababu tumezungukwa na hifadhi ya Burigi, tumezungukwa na maeneo yote ya TFS. Sasa wananchi hawana pa kwenda, wakichunga ng'ombe wanakamatwa, wakienda kulima wanakamatwa. Kwa hiyo serikali ilione itoe maelekezo maalum ili watu waweze kuongezewa maeneo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hili sasa niseme kwa niaba ya wenzangu wote wanaotoka maeneo ya mpakani. Tumelia sana na habari ya NIDA. Wewe najua unatokea Ilala pale, unaweza usiulizwe kuhusu NIDA. Lakini sisi tunaotoka mikoa ya pembezoni, NIDA imekuwa kilio kikubwa. Sisi ni Watanzania kama Watanzania wengine. Lakini inapokuja kwenye swala la kupewa vitambulisho vya taifa, imekuwa kama tunaonekana tunatokea sehemu nyingine tumekuja kuvitafuta hapa Tanzania. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itoe majibu hapa. Maana hili jambo niliuliza humu tukapewa majibu mwisho zaidi ya mara mbili. Tunaambiwa wanashughulikiwa. Lakini hatua imefikia mbaya, Mheshimiwa Naibu Spika, pale kwangu Biharamulo yupo mtumishi mmoja wa ofisi ya uhamiaji. Watu wanaenda pale kuomba hata fomu tu kujaza, akishamuona hata anamwambia sio Mtanzania, anamfukuza. Hata fomu kumpa ajaze, hampi hata fomu.
Unataja jina na kuambia fomu siwezi kukupa, sio Mtanzania. Sasa Utanzania wa mtu unapimwa kwa majina au kwa kumwangalia sura, au umpe fomu ajaze, baada ya hapo ndio mwanze kufanya vetting mjue ni Mtanzania sio Mtanzania. Huyo mtu anaenda mbali. Alienda mheshimiwa diwani mmoja akapeleka watu pale. Inafikia stage anamwambia mimi sidili na wanasiasa. Hii ni kazi hivi kweli hudili na wanasiasa? Masauni waziri wako ni nani? Sio mwanasiasa. Kwa hiyo tungeomba hizi dharau kwanza za watumishi ziishe. Wanapohudumia Watanzania kule wanatengeneza chuki ya watu dhidi ya serikali yao kwa majibu ya hovyo kama hayo ambayo hata walioko juu hawayajui. Unaenda kule wananchi wanarudi wanalalamika, tumenyimwa vitambulisho, tumenyimwa hiki. Ukiwaambia mjiandikishe kwenda kupiga kura, wanakuambia kwenye kupiga kura mnatukumbuka, lakini kwenye vitambulisho sisi wa Tanzania. Kwa hiyo tuombe watumishi wa serikali kupitia bunge hili wasikie na wajue wako kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Wasichonganishe serikali na Watanzania na wasimchonganishe Mheshimiwa Rais na Watanzania. Wafanye kazi yao, wawe na wasemaji. Kama wewe sio Mtanzania ujibiwe kwa document. Sio mtu unaenda hata fomu anakunyima. Umesafiri umetoa nauli, unafika pale hata fomu tu ya kujaza anakunyima. That's not fair. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hilo liangaliwe, lichukuliwe na Wizara ya Mambo ya Ndani. Mtumishi huyu afuatiliwe Biharamulo, hamtuletee mtu wa kuwa kero. Aondoe kero za wananchi kukosa vitambulisho, lakini asiwe kero hata ya kuwanyima fomu ya kujaza. That's not fair. Niomba niliweke wazi hapa, lichukuliwe na serikali lifanyie kazi. Lakini nikimaliza hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, wewe ni mashahidi, unakumbuka kwenye bunge hili la mwezi wa pili wabunge tulisimama tukaongea kwa habari ya uharibifu wa barabara na tukajibiwa na serikali. Kweli 20% ilikuwa imebaki ilitangazwa, baadhi ya barabara zinaendelea. Lakini mimi I was very specific. Nilisema kuna barabara ziliongezwa bilioni 350 kwa kutumia system ya P4R. Tukaambiwa zitakuja milioni 500 500 kila jimbo kwa ajili ya kuanza ujenzi. Waziri wa fedha akaliambia bunge hapa kwamba zile pesa ameelekezwa ziende na zile barabara zitangazwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ninavyoongea hapa na wewe ni mbunge wa jimbo na uhakika jimbo lako nalo limo. Kama zimeletwa Dar es Salaam kwa watu wa mjini sawa, kwetu Biharamulo hizo barabara hazijaletwa.
Mheshimiwa Ezra, jitolee mfano mwenyewe, usiguse kabisa mambo ya Ilala.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimepokea hayo ni maelekezo. Kwa hiyo ninachoomba Mheshimiwa Naibu Spika, najua sigusi Ilala lakini sehemu ya majimbo. Kwa hiyo ninachoomba, tunataka tupate majibu. Waziri wa Fedha ahadi aliyotoa ndani ya bunge hapa ilikuwa ni kututuliza wabunge tuondoke kuelekea majimboni, ile ajenda tuiache au ni nini? Kwa sababu tumeondoka hapa tukijua barabara zinatangazwa, tumefika kule wananchi tulishaambia juu ya ujenzi wa zile barabara. Mpaka leo imebaki miezi mitatu tumalize bunge hili la bajeti. Barabara hatujui direction yake, hatujui nini kinaendelea. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tupate majibu ya serikali kwamba milioni 500 500 ya ile nyongeza ya bilioni 350 ambayo iliahidiwa humu ndani ya bunge wakati tunapisha bajeti hii tunayoendelea nayo, zile barabara zinatangazwa lini? Kwa sababu kama maelekezo yalikuwepo ni lazima tuzione. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kumalizia, tumesema nchi hii tunafanya miradi mikubwa sana ya maendeleo, lakini iko habari ambayo tumekuwa tunaiona, ushirikishwaji wa Tanzania kwenye miradi hii mikubwa tunayoisema ni mdogo sana. Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima tuseme miradi yote hii mikubwa, miradi ya reli, miradi ya ujenzi wa barabara tunayoisikia hapa, ujenzi wa meli na vitu vingine vyote vikubwa, haifanywi na wazawa. Miradi hii inafanywa na wageni, inafanywa na makampuni makubwa sana ya kigeni. Sasa tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona serikali imefanya bidii kubwa sana kwenye habari ya Wizara ya Kilimo. Riba katika miradi ya kilimo imeshushwa mpaka single digit. Lakini unapokuja kuangalia mwajiri mkubwa katika miradi hii mikubwa ya maendeleo ni serikali. Kwa kama ni serikali na miradi hii inakatua bima. Kwa ni miradi ambayo hata cash flow yake na sustainability yake ni kubwa, hata mabenki yanapokopesha yana uhakika wa kulipa kwa sababu ni miradi inayoonekana, miradi ya serikali. Sasa tukuombe Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia bunge hili serikali irudi mezani ikaongee na mabenki. Wakandarasi wengi wa Kitanzania wanashindwa kuwa competitive kwenye miradi hii mikubwa, wanaishiwa kuwa subcontractors kwa sababu hawana uwezo wa kukopesheka katika riba nzuri, hali kadhalika hawawezi kushindana kwenye bei wakati wanafanya tenda. Tulikuwa tunaomba hata wakandarasi wa nchi hii kupitia serikali, kupitia CRB, kaeni chini muongee na mabenki, wakandarasi wakopesheka kwa single digit. Haiwezekani leo mtu anatoka China anakopesha kwa 7% kwenye nchi yake, hapo ukakopa kwa 22% uweze kuwa competitive.
Haya bwana China, muda wako umekwisha.
Okay, asante, nashukuru sana kwa nafasi.